Dozen Selection.
It's a beautiful day, ladies and gentlemen. Mimi ni JP Mchizi Kichizi, ni time poa sana kuweza kuenjoy kupitia DS Dozen Selection. Niko na moja ya watu ambao 2021 wameweza kuanza vizuri kabisa.
Salama aleko stars, salama aleko stazat, salama aleko stars, salama aleko stazat. Mwaka huu Mungu anataka kusema na wewe. Mwaka huu Mungu anataka tenda miujiza.
Okay. Yakoaje mzee wangu?
Bwana, alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Big Y.
Yira.
Mitikasi nanda mingi sana mzee wangu. 2021 imeonyesha kupania sana mzee wangu.
Ni sio kupania tu, ni matokeo ya Mwenyezi Mungu. Unajua Mungu akipanga kitu chake kiwe basi kinakuwa. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu. Sikutegemea kama mapokezi yatakuwa makubwa, japo nilitegemea wimbo utakuwa mkubwa, lakini sio kihivi. Nikiangalia kwenye social networks, social media platform zangu, mambo yanavyoenda ni mazuri sana.
Okay.
Nilitegemea wimbo utatawala sana mtaani. Unajua muziki upo hivi, kuna tracks zinaenda sana mtaani, lakini kwenye platform hizi hazifanyi vizuri. Umeona? Alafu kuna tracks zinafanya vizuri mtaani na pia zinafanya vizuri kwenye platform hizi. Unajua?
Okay.
Kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu sana, wimbo wangu kote unafanya vizuri.
Okay.
Yeah, nilitegemea utafanya vizuri sana mtaani ulio kwenye platform, lakini umefanya vizuri kote.
Okay.
Yeah.
Sawa. Mtaani huko ambako tunakosemea. Mtaa umeongea, watu wanajua kwamba Big Y kaachia kitu chake. Alafu na story ambazo zilikuwa nimekaa mtaani siku moja napiga story alafu ngoma inapigwa hivi. Kuna jamaa mmoja kama vile anakujua sana. Akasema Big Y bana ni mmoja wa watu wanavimba sana yani.
Hapana, mimi sipo hivyo, mimi sio mtu aina hiyo. Kwa mtu ambaye akai na mimi atanihisi hivyo kwa sababu kutokana labda na muonekano wangu na mazingira yangu nilojitengea. Lakini kwa mtu akikaa na mimi akichukua masaa yake hata matano, akakaa na mimi akapiga na mimi story, tukashauriana, basi atakuja kugundua kwamba huyu mwana sio mtu ambaye unaweza unamfikiria. Kwa hiyo unanifikiria kama ukae na mimi, lakini ukikaa na mimi karibu huwezi kunihisi hivyo. Kwa hiyo inategemea na huyo mtu aliyokuambia, je, ni mtu wangu wa karibu sana au ni mtu ambaye ananiona kupitia Instagram au kupitia TV au hapa Dozen Selection, inategemea ya.
Okay. Sawa. 2020 ilikuwa mbaya sana kwako. Haikuwa nzuri kwenye muziki wako. Haikuwa nzuri kwenye maisha yako. Pole sana kwa kuondokewa na wazazi wako.
Asante sana, nashukuru.
Inawezekana pia ikawa ilipunguza speed ya muziki wako.
Yeah, ni speed ilipungua sana kwa sababu ni kitu ambacho kilinirudisha nyuma hata kiakili pia, lakini nilijikaza kama mkubwa kusimama kuonesha kwamba sawa issue imetokea, lakini nisi give up, kwa sababu niki give up mimi kuna wadogo zangu ambao wako chini, so wao nitakuwa naonesha nini? Kama nitaanza kuwa lafu, nitakuwa sijipendi, mchafu na stress, labda najifungia ndani stoki nalia muda wote, tayari washaondoka, wameshafariki, kina maana hawarudi tena. Kuna bidi mimi nikaze, nisimame, niwape moyo wao kwamba waamini kwamba mbona bro fresh tu, hana noma. Basi na sisi kumbe mazingira kama bro haja give up, sisi tunaweza tukaenda japo wazazi hawapo. Kwa hiyo nilisimamisha tu muziki, nikasema kwenye muziki sasa nitulie. Ndio maana ukiangalia katika posti zangu, sikuposti muda mrefu sana Instagram. Ya, nili uninstall ili nisiziangalie sana zile stress za Instagram zinazoendelea. Kwa hiyo nili uninstall kutokana na kujikeep busy sana na maisha, kuipanga familia yangu, wadogo zangu walioachiwa kuweka sawa ili mambo mengine yaweze kuwa mazuri.
Okay.
Yeah.
Sawa. Big Y pia ipo kwenye list ya wasanii ambao wa kiume wamepaka rangi kucha zao. Hivi hivi kwa nini mnataka nini? Hebu onyesha hivi, afanye hivi mkono wa kulia afu uone. Jamaa pia ataja zoom tu sio?
Jamani, sasa ndio ya Zoom. Na kunyosha tena mikono tena.
Okay, kwa nini ni fashion ambayo imeingia na kwa nini kwa nini pia na wewe umechora? Nataka nisikie sababu yako wewe kwa nini umechora.
Okay.
Ni kusema tumechora au tumefanyaje hapo? Ni kuchora rangi, kupaka au sio?
Niko paka. Ya, naweza kusema kitu kimoja. Target yangu ilikuwa si mimi wimbo nilipanga nitoe mwaka kabla ya mwaka kuisha, mwaka 2020. Kutokana na matatizo sawa, tukasema hebu tukae chini tufunge mwaka na goma moja kwa sababu stock ipo vizuri. Hasa kwenye kutengeneza cover song ili ya utofauti. Hapo sasa ndio kuna tatizo kwa sababu tunataka tuweke utofauti. Kwa sababu mimi hata kwenye video yangu ya Cheche kuna utofauti, nilivaa ki Scotland ile sketi nini, lakini koti juu kama wa Scotland wanavyovaa na utofauti, unaelewa? Alafu pia kuna watu fulani ambao nawaangalia sana, yani watu ambao nawaangalia na wafuatilia the way wanavyofanya vitu wanavyofanya, ndio mimi nawaangalia. Kwa hiyo nikataka nitengeneze cover fulani hivi ya ajabu, yani sio cover ambayo itakuwa ni ya rahisi. So ratiba ya mwaka huu haikuwepo. Kwa hiyo kipindi ambacho mimi nimepaka rangi Ni kipindi ambacho ilibidi niachie wimbo mwingine wa kufanya cover.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa hii ni kwa ajili ya kufanya cover. Ushaelewa? Kwa hiyo kipindi ambacho nafanya cover 2012 ndo tarehe 1 sasa. Na video tayari ilikuwa ishashutiwa, iko ndani. Watu wakabadilisha ratiba, bwana hapa ngoma inabidi itoke, inabidi itoke mwaka huu. Huu wimbo mwingine usitoke, utatoka baada ya mwaka huu. Sababu video zote zilikuwa zimeshutiwa. Yaani zote zilikuwa ziko tayari. Umeona? Kwa hiyo ndio sababu. Alafu na pia ukiondoa hiyo, tukirudi kwenye mtu ambaye nilikuwa namwangalia mimi, namwangalia sana ASAP Rocky. Yeah, ASAP Rocky namwangalia sana. Ni yule jamaa ni artist alafu pia ni kama mwana, yani ni kama fashionist, yani ni kama ni mwanamitindo, the way anavyo dress, mavazi yake, style ya nywele, kila kitu.
Okay.
Kwa hiyo ni Wanyamwezi wanafanya sana hivyo vitu, sio kitu kibaya. Kwa hiyo kama mtu anaweza kuona labda kama kashaingia kwenye list fulani, basi unaweza ukaja tukajaribu, ukanijaribu, ukani DM, afu ukaona kitachotokea ni kitu gani. Yeah.
Okay. Sawa. Lakini pia kuna hashtag ambayo naiona sasa hivi kwenye page yako ya Instagram. Hashtag Faru. Why wewe unajiita Faru?
Yeah, faru, unajua binadamu kwenye historia yako ulisoma ya biology, binadamu tupo kwenye list ya nini gani, yani type gani sisi?
Uko unanichanganya.
Sisi kuna popo, si ndege, kuna samaki, sisi kuna mamalia, kuna nini. Sisi tupo kwenye list ya kundi gani? Sisi ni wanyama au sisi ni wanyama, si ndio?
Sisi ni wanyama. Yeah.
Kwa kujiita faru kama watu wengine wanavyojiita ni kitu cha kawaida tu. Umeona? Kwa mimi ndio maana nikaamua na nickname nyingi na of course katika wasanii ambao ukizungumzia nickname zao, mimi naweza kutaja nickname zangu kama zisiishe, kwa sababu Big Y, Gwain, Jackson Afro, Baba Flo, Bilwalwa, Faru. Yaani vitu hapo na hivyo vyote vinaenda. Sio unaelewa? Kwa hiyo nikaamua acha nijiite Faru. Ni mnyama fulani ambaye anaendana na vitu ambavyo mimi ninavyovifanya kwenye maisha yangu, ukiondoa maisha ya muziki.
Okay.
Yeah.
So, mtazamaji wa Dozen Selection, okay? Na kuna kitu nataka nikwambie. Mimi nafanya interview yangu ya tatu na wasanii watatu ambao pia wanajiita Faru. Nilianza na Enoch Bella anajiita Faru. Nikafanya pia na Rhino King anajiita Faru. Leo niko na Big Y anajiita Faru pia. Una habari hizo lakini?
Bwana mimi bwana wanangu, ili pindi kubwa sana Dozen Selection. Hiyo habari mimi kwa sina. Leo exclusive kwa mara ya kwanza naongea kwenye mafaru nimetoka. Bwana, mimi bwana sikiliza.
Serious nakwambia. Yaani mtu wa kwanza kukutana naye anajiita Faru, mtu wa pili Rhino Faru, yeah.
Bro, nisikilize, kwenye faru sipo.
Tufanyaje?
Sipo kwenye faru. Yaani si ni kitu ambacho nilikuweka na hashtag. Sasa hivi hakipo. Hashtag sasa hivi ni Bilwalwa Republic ambayo ni gang yangu.
Okay.
So twende nayo hiyo.
Okay.
Kwa hiyo kama tapatikana kuna mnyama mwingine ambaye tunahisi tutatembea naye. Kwa sababu mtu tatu mzee. Inakuwa sio kweli. Basi sasa kwa sababu kuna hata Farujoni alikopo, Farujoni alikopo yeye kama yeye ndo sasa hivi kabaki mtoto wa Farujoni ni nani?
Yeah. Fausta, eh?
Fausta si ni Fausta ni, Fausta si ni kuna Faru amebaki hapa naye anasumbua sana, anawazaisha zalisha sana huko.
Yeah, tumsahau tu.
Yeah. Kwa hiyo mimi bwana, mimi naomba tu niongee tu leo katika Dozen Selection, mimi nimejitoa kwenye mafaru.
Okay, kwa Okay. Kwa sababu ya Enoch Bella na Rhino kujiita Faru au?
Sasa kila mtu faru bwana, atatokea mwingine sijui kifaru.
Okay.
Ataika kei mbele pale. Kwa hiyo hasa ya nini yote?
Okay. Sawa. Kwanza hongera bana, kazi yako imefika, watu wanaielewa. Mtaani sasa tumesema kwamba mtaani imefika sana. Nataka nifahamu wazo lilianzia wapi kwamba lazima nije na ngoma ya design kama hii. Ukisikiliza mle ndani tunapata kama ngoma imeenda kwenye upande wa dini dini sana. Big Y ikahamia kwenye upande wa dini.
Yeah, ile ni wimbo wa Mungu. Ile ni inspiration song. Ile ni inspiration song ambayo ipo katika maazi tofauti, yani ambayo ni wimbo ambao unakupa wewe moyo na pia unakuburudisha. Unakupa nguvu na pia unakuburudisha. Unakupa moyo kutokata tamaa katika maisha yako, pia unakuburudisha hapo hapo. Unajua sasa hivi dunia iko serious sana bro. Watu vichwa vinauma sana. Vichwa vya moto, watu wanawaza vitu vingi. Kama hii Januari kuna makodi, kuna maada. Kuna sasa ukimpa tena wimbo serious uongea ni yeye mwenyewe sometimes ana nini, tayari akili yake imechoka, lakini ukimpa benga kama hili anaburudika, anacheka, anaenjoy. Kwa vitu vingine vinamchekesha, anasikia raha, so unajua japo unamuinspire ndio utapata nyumba, utapata gari, Mungu atakujalia, lakini pia vile vile akitazama video, akitazama na maneno yako uliongea yanamfurahisha na enjoy. Sio, unaelewa? Kwa hiyo hii idea nikasema pia is balance upande mmoja. Mwenyezi Mungu wetu si ni mmoja.
Okay.
Ameshusha vitabu vya dini, Taurati, Zaburi, Qurani. Ni Mungu huyo mmoja ambaye ametushushia sisi.
Dini imeletwa, dini ni imani, sio, unaelewa? Lakini katika imani hii sisi tumeletewa, tumejifunza, tumezaliwa, tunaisoma. Na katika dunia hii hakuna tuseme kwamba eti sisi tunatengana au tuna uadui, hatupendani. Hapana, sisi ni kitu kimoja. Mfano mzuri kwenye ofisi, kama unafanya kazi ofisini, huwezi kusema eti unafanya kazi kwenye benki au benki nzima ni mpo wa Kristo tu, ni uongo. Au unafanya kazi wewe hapa Dozen Selection tu ofisi nzima ni Waislamu tu, ni uongo. Tunachanganya, yani ni mix, yani humo ndani kuna Waislamu, kuna Wakristo, kuna Waislamu, kuna Kristo, na tunakuwa ndugu, tunakuwa familia. Na kuangalia misingi ya nchi yetu pia tuna amani na upendo katika nchi yetu, tunapendana. Hatupo kama eti wote ni Waislamu au wote ni Wakristo, hapana. Umeona, ndio maana katika marais pia wanavyochaguliwa, kuna wanachaguliwa Muislamu, wanachaguliwa Mkristo, ni kubalance kwamba sisi ni kitu kimoja. Sisi wote baba yetu ni mmoja ambaye Mwenyezi Mungu alituumba sisi. Kwa nikasema huu wimbo umfikie kila mtu. Ndio maana katika chorus nimeweka salamu. Ile ni salamu kubwa sana. Asalamu alaykum ustaz. Asalamu alaykum ustazati. Kwamba nakusalimia afu pia naongea na wewe kama Mwenyezi Mungu atakusema na wewe katika mwaka huu. Afu pia kwenye Ukristo nikaweka pale kwamba Bwana Yesu asifiwe milele na milele. Shetani akipita. Shetani ni mwana fulani ambaye anaharibu sana michongo ya watu. Yaani shetani ni mwana fulani ambaye yani ni mzinguaji, kwa sababu alimzingua hadi Mungu. Umeona? Yaani hadi Mungu mwenyewe alimzingua. Sasa sisi binadamu ndio anafanya sisi tunachukiana. Anafanya sisi hatupendani, tuna roho mbaya. Yaani mtu unakuwa unachukia tu, Bgway kafanya ngoma kali ina trend, mtu una mind. Ngoma mbaya. Anazingua. Sio, unaelewa? Huo ni shetani. Anakufanya wewe usiwe na moyo ule. Yaani nyongo yako wewe tayari imekuwa kama nyeusi sana, yani una chuki, yani unakuwa una roho mbaya, yani anakujaza sumu, usapoti, ufanye nini? Ushanielewa? Na ndio maana akasema shetani akipita teke, tumtoe shetani, tupendane, tuwe kitu kimoja. Kama wenzetu, mimi bro sikufichi bwana, mimi napenda sana life ya West.
Okay.
Yaani wale jamaa kama sio Afrika bro. Serious, mimi nakuchana haki ya Mungu. Yaani kuna muda nakaga nawaangalia nikasema hawa sio Afrika. Mbona jamaa wana upendo sana? Mbona wanasapotiana, wanashikana?
Okay.
Wenzetu wa Nigeria, Ghana wanapendana sana, ndio maana muziki wao unakuwa. Unakuwa unafika mbali, yani wanakuwa wani, ukiangalia hata hii sama hii ya mwisho ya mwezi wa 12 umeona wasanii wengi sana wameenda Ghana, wengi, Davido, Sinane, wote wameenda Ghana. Umeona kwa nini? Ile wanatengeneza combination yani yao, wamefanya kitu kimoja. Ukiangalia mdogo mmoja tu, mdogo tu Bella Shmurda amekuwa star mkubwa sasa hivi. Kisa tu live tu, aliingia tu live, Wizkid alijoin, akatambulishwa na wenzake, ameenda. Kwa nini? Ni upendo. Umeona? Kwa hiyo sometimes inafika stage na sisi katika ambao tupo kwenye hii industry muziki wetu tupendane, tushirikiane. Zikitokea categories mbalimbali twende wote.
Okay, sawa. Bgway umeonekana kumwattack Baraka the Prince baada ya kusema kwamba ni asilimia 85 tu ambazo kasikiliza muziki, kaona muziki, yani muziki kama ile comment yake ambayo amesema pale Instagram kama muziki kaona kama watu hawaimbi, wanaimbia watu walevi, si ndio hivyo, issue kama zile pale. Umeonekana kama kuizungumzia na kumkataa Baraka. Kwa sababu pia na yeye inawezekana hapo kwenye list ya hao watu ambao ngoma zao ni kwamba zinawaimbia walevi nini huko maklab.
Mimi nimekataa kweli. Unajua sometimes hichi kitu tusiongee tu ili mradi tunaongea tu. Unajua mlevi ni nani? Mlevi ndio huyu shabiki yako wewe ambaye anakusupport wewe, sio unaelewa? Mlevi ndo anakufanya analipa kiingilio kuja kuangalia show yako, sio unaelewa? Mziki usitufanye tuchanganyikiwe sana, yani uvurugwe vurugwe sana, yani ujione kama, kwa sababu tukisema tuangalie mziki ni kuimba, yani kuimba, yani kuimba, yani uimbaji, tunarudi kwenye point ile ile ya mwanzo. Unajua sometimes sasa hivi Watanzania nao wako serious sana na mziki, wanajua sana mziki, wanaotambua sana mziki, sio unaelewa? Kwa hiyo mziki ni mpangilio, ushanielewa, wa sauti zako unavyozipangilia wewe. Kama ukiamua kuimba, imba. Ukiamua kucheka kwenye biti, cheka. Ukiamua kulia kwenye biti, lia.
Okay.
Usimpangie mtu kufanya kitu ambacho unakihitaji wewe ukifanya. Sio unaelewa? Usiwataki watu. Au watu unaowataki na wanafanya vizuri tu kwenye muziki. Sio unaelewa? Kwa nini sasa wanafanya vizuri? Au kwa nini wanapokelewa? Kwa nini ngoma zinaenda? Sio kwa sababu ya media. Umeona media ina play part yake, pia mashabiki wa mtaani wana play part yao. Media wanatambulisha ngoma, wanapiga ngoma.
Je, wale mashabiki wanaowapigia ngoma wanawapokea, wamepokea hiyo kazi? Hivyo umeelewa hapo? Kwa hiyo shabiki ndo anafanya msanii sasa apokelewe vizuri, ngoma yake ichezwe, mazingira mengine yaende. Kwa hiyo muziki ni mpangilio wa sauti ya kupanda na kushuka. Kwa hiyo hata ukilia, kilio chako ukipangilia vizuri pale unavolia, ule ni muziki. Ndio maana nikatoa hadi mfano kwenye interview niloifanya kwamba kuna wazee fulani clip lao ilitambaa, ile clip imeenda viral na ile ngoma ni hit song. Eheke hu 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 hu. Wazee mzee. Kwa hiyo yani sometimes mtu anaweza kawa tu ana stress tu. Umeona hayuko sawa. Hawezi kusikiliza ngoma tu ambayo unahitaji wewe aisikilize. Atasikiliza hizo ngoma hizo ambazo anazipenda kuzisikiliza katika muda huo, akaenjoy, akaburudika, na kuna time mtu anataka asikie wimbo wa ujumbe. Kwa nchi yoyote utakayoenda hiyo ipo bro. Hata Marekani. Unamkumbuka Designer? Panda, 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 panda. Watu walibengi bro, kachukua mpaka tuzo. Tusende kwa Designer Migos. Bro. Unaona wale watu mwanangu wanachukua makategori makubwa wanaingia. Tusilaumu sana hata Watanzania, tusilaumu sana mapresenter, oh sio wana support muziki ambao mbovu, muziki mbovu upo kila nchi bro, zunguka nchi zote kaka. Mimi nakupa sasa hivi, nenda kote unapoenda wewe. Salama aleko stars, salama aleko stars at, salama aleko stars, salama aleko mwaka huu. Yo yo, my name is BGWY Big Y Junction Afro Baba Afro Bilwawa bwana. Iwapo mwaka huu inapatikana YouTube kama official Big Y, subscribe, like, comment, share. Pia niko Instagram kama Big Y underscore Grind, Twitter Big Y Music na Facebook Big Y unaacha space Grind. Bwana, mziki mzuri tushare, tusambaze. One love.